ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na darsa katika kitabu cha Khulasat Nuril Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin litalamidhi almadaris alibtidaiya. Kitabu hiki cha Khulasat Nuril Yaqin tukisoma mwenendo wa bwana wa mitume mursalin, na kitabu hiki ni kwa ajili ya mashule ya msingi. Kimekusanya juzu ya kwanza na ya pili na ya tatu, na leo tuko katika adarsu sabi, somo la saba katika juzu ya pili, si ndio? Tunasoma almashruatu, mambo yaliyoshara'ishwa, mambo yaliyoshara'ishwa. Tahawilu alqibla, kugeuzwa kwa qibla. Tahawilu alqibla, kugeuzwa kwa kibla. Tutasoma pia saumu Ramadhan, kufaradhishwa kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zakatul fitri, kufaradhishwa kwa zaka ya fitri. Zakatul mal, kufaradhishwa kwa zaka ya mali. Salatul idaini, na kusuniwa swala ya Eid, na kusuniwa swala ya Eid mbili, Eid mbili hizo salatul idain. Fi sanati thaniyati min alhijra, katika mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhama Maka kwenda Madina, tahawalatil qibla, qibla kilibadilika. Tahawalatil qiblatu, qibla kilibadilika. Min baitil maqdisi, toka kuelekea Baitil Maqdisi, ila al-Kaaba, na kuelekea al-Kaaba. Zamani walikuwa wanaelekea Palestine katika Baitul Muqaddas, lakini Mtume alipohama Maka akaenda Madina, ule mwaka wa pili kibla kikageuzwa kutoka Baitul Maqdis ikawa sasa nkuelekea Al-Kaaba kule Maka. Sawa eh? Ndio maana tunasema fi sanati thaniyati min al-hijra, katika mwaka wa pili tangu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama Maka kwenda Madina, tahawalatil qiblatu, qibla kilibadilika, min Baitil Maqdisi, kutoka Baitil Maqdisi, ila al-Kaaba, na kuelekea al-Kaaba. Baada an dhalla almuslimun, baada ya kuwa Waislamu, yastaqbiluna Baital Maqdisi, kuwa wakielekea Baitil Maqdisi, baada ya kuwa Waislamu kuwa wakielekea Baitil Maqdisi 16 shahran, miezi 16, yani miezi 16 walikuwa wanaelekea Baitul Maqdis. Wa fi shahri Shaaban, na katika mwezi wa Shaabani, aujaba Allahu sauma Ramadhana ala almuslimin, Mwenyezi Mungu aliwajibisha funga ya mwezi wa Ramadhani kwa Waislamu. Wa fi shahri Shaabana, na katika mwezi wa Shaaban, aujaba Allahu sauma Ramadhan, aliwajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala funga ya mwezi wa Ramadhani ala almuslimina, kwa Waislamu. Liyadhuqa as-saimu shiddata al-ju'i wal atashi, ili aonje mfungaji ukali wa njaa na kiu. Liyadhuqa as-saimu shiddata al-ju'i wal atashi, ili aonje mfungaji ukali wa njaa na kiu. Fatalina nafsuhu, ili ipate kulainika nafsi yake. Fatalina nafsuhu, ili ipate kulainika nafsi yake. Wayatahadhaba khuluquhu, na isafike tabia yake. Wayatahadhaba khuluquhu, na isafike tabia yake. Fayashula alayhi badhlu sadaqati, Iwe ni rahisi kwake yeye kutoa sadaka, iwe ni rahisi kwake yeye kutoa sadaka. Wafiha, na katika mwaka huo wa pili, aujaba Allahu zakata alfitri, aliwajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoa zakatul fitri, rahmatan bilfuqarai walmasakini wadhuafai, kwa ajili ya kuwaonea huruma mafakiri na maskini na wanyonge. Rahmatan, hali ya kuwa ni huruma, bilfuqarai walmasakin, kwa mafakiri na maskini, wadhuafai na wanyonge. Wasaddan lihajatihim, na kwa ajili ya kukidhi haja zao. Huwezi kusema kwa ajili ya kuzuia haja zao, kwa ajili ya kukidhi haja zao, japokuwa sadda ni kuzuia. Waliidkhali sururi alaihim, na kwa ajili ya kuingiza furaha kwao, kama wanavyofurahia matajiri siku za Eid, kadhalika na hao mafukara na masakini na wanyonge nao pia wafurahie. Waliidkhali sururi alaihim, na kwa ajili ya kuingiza furaha kwao. Wafia, na katika huo mwaka wa pili, aujaba zakata al-amwal, aliwajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaka ya mali, kutoa zaka ya mali. Wa i'taaha lil asnafi thamania, na kuwapa makundi ya watu aina ya watu wanane, na kuyapa aina nane za makundi, na kuyapa aina nane za makundi. Wa i'taaha, na kuyapa lil asnafi thamania, aina nane za makundi. Litaduma almahabbatu baina alaghniyai walfuqarai, ili yadumu mapenzi baina ya matajiri na mafakiri. Litaduma almahabbatu baina alaghniyai walfuqarai, ili yadumu mapenzi baina ya matajiri na mafakiri. Kwa hiyo zakatul amwali imewajibishwa kuondoa chuki baina ya maskini na matajiri, kwa sababu tajiri anapompa zakatul mali yule maskini yule fakiri, chuki haitokuwepo tena. Kwanza ataona katendewa wema, lakini pia ile pesa itamsaidia na yeye kujikwamua kimaisha, na huenda akawa tajiri kama yeye. Hilo ndilo lengo la kufaradhishwa au la kuwajibishwa zakatul mal. Kwanza kabisa mapenzi ya dumu baina ya maskini na matajiri, fayataawanu, ili wapate kusaidiana, wayatanasaru, na kunusuriana. Fayataawanu, ili wapate kusaidiana, wayatanasaru, na wapate kunusuriana, wayantadhima al-amnu, na amani ipangike. Wayantadhima al-amnu, na amani iweze kupangika. Kwa hiyo ukiona hakuna mahaba baina ya maskini na matajiri, ni kwa sababu matajiri wamezuia zakatul amwal. Ukiona kuna uadui baina ya matajiri na maskini, kwa sababu hawatoi zakatu almal. Wafiha, na katika mwaka huo wa pili, sanna salata al-idaini, alisunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam swala ya idi mbili. Liyatamakana abna'ul baladi alwahidi, ili waweze watoto wa mji mmoja. Liyatamakana abna'ul baladi alwahidi, ili iwezekane kwa watoto wa mji mmoja, ili iwezekane kwa watoto wa mji mmoja, minal ijtimai, kukutana au kukusanyika, fi yauma Eid alfitri, katika siku mbili Za Eid al-Fitri wa Eid al-Adha na Eid al-Adha. Fi yaumai, katika siku mbili, Eid al-Fitri wa Eid al-Adha, ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha. Pia malengo ni kutengeneza umoja, likiwepo jambo la kuwakusanya watu pamoja, ukatolewa ujumbe wa pamoja na wakaupokea kwa pamoja, hii inatengeneza mujtama sawa, nguvu kidogo inapatikana, kwa sababu aljamaatu rahma walfurqatu adhabu, umoja ni rehma na utengano ni adhabu. Asilatu, maswali. Mata tahawalat alqiblatu ila alkaaba, ni wakati gani kilibadilika qibla ikawa ni kuelekea alkaaba? Mata wajaba saumu, ni wakati gani iliwajibika saumu? Ni wakati gani iliwajibika saumu? Mata wajabati zakatul fitri, ni wakati gani iliwajibika zakatul fitri? Mata wajabati zakatul amwali, ni wakati gani iliwajibika zaka ya mali? Mata sunnati salatul idaini, ni wakati gani ilisuniwa swala ya idi mbili? Ni wakati gani ilisuniwa swala ya idi mbili? Khulasatu sanati thania, majibu kwa kifupi ya mwaka wa pili. Khulasatu ni ufupisho, majibu yani kwa ufupisho, maana ya khulasatu ni ufupisho. Kwa hiyo majibu kwa kifupi ya mwaka wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipohama Maka kwenda Madina, ule mwaka wa pili, majibu yake haya hapa. Fi sanati thaniyati, katika mwaka wa pili, hadathat ghazwatu Waddana, ilizuka vita ya Waddana, wa Buwatin, na vita ya Buwatin, wal Ushaira, na vita ya Ushaira, wa Badri al-ula, na vita ya Badri ya kwanza, wa Qarqarati al-Kadri, na vita vya Qarqarati al-Kadri. Walam yakun fil jamii harbun, na hakukuwepo katika matukio yote hayo mapambano. Hakukuweko katika matukio yote hayo mapambano au mapigano. Walam yakun fil jamii harbun, na wala hakukuweko katika matukio yote hayo mapigano. Sawa sawa. Wa fiha hadathat ghazwatu Badri al-Kubra, na katika huo mwaka wa pili vilizuka vita vya Badri kubwa. Wa fiha hadathat ghazwat Badri al-Kubra, na katika mwaka huo vilizuka vita vya Badri kubwa. Idh kharaja ar-rasulu, ambapo alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, liya'tarida 'iran liquraish, ili kwenda kuuvamia msafara wa Makuraishi, kuuzuia msafara wa Makuraishi. Wa ma'ahu 313 rajulan, na akiwa na kundi la watu 313. Wa ma'ahu 313 rajulan, akiwa na kundi la watu 313. Walamma alimat Quraishun bikhurujihi, na pindi walipotambua Makuraishi kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, arsalati 950 rajulan, walipeleka watu 950. Arsalati 950 rajulan, walipeleka watu 950. Faqatalahum rasulu, akapigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta nhazamu, mpaka wakasambaratika. Faqatalahum rasul, akapigana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta nhazamu, mpaka wakasambaratika. Wa kutila minhum sab'una, na wakauliwa miongoni mwao watu 70. Wa usira sab'una, na wakatekwa watu 70. Walam yuqtal min almuslimin, Na hawakuuliwa miongoni mwa Waislamu illa 14 rajulan, isipokuwa wanamume 14. Walam yuqtal min almuslimina, na wala hawakuuliwa katika Waislamu au miongoni mwa Waislamu illa 14 rajulan, isipokuwa watu 14. Waqad hatama ar-rasulu alfidaa ala al-aghniyai, na kwa hakika aliwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa fidia juu ya matajiri katika hao waliotekwa, Na kwa hakika aliwajibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoa fidia juu ya matajiri. Faftadatuhum Quraishun, wakawatolea fidia Makuraishi. Amma alfuqarau, ama maskini, fafidauhum, fidia yao, taalimu sibyani almadina, ni kuwafundisha watoto wa Madina. Amma alfuqarau, ama mafakiri, fafidauhum, fidia yao, taalimu sibyani almadina, ilikuwa ni kuwafundisha watoto wa Madina alqiraata walkitaba, kusoma na kuandika. Yani Waislamu walipowashinda Makuraishi katika vita vya Badri walitekwa watu 70. Sasa Mtume akawajibisha, nyinyi mliotekwa toeni fidia tuwaachie. Kwa hiyo Makuraishi wakaja wakawalipia fidia wale ambao ni matajiri, wakaweza kuwalipia fidia hao wakaachiwa. Wale ambao ni maskini hawana uwezo wa kutoa fidia, Mtume akapitisha hukumu wawafundisha watoto wa Madina kusoma na kuandika. Eleweka? Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu, hadathat ghazwati Bani Qainuqai, ilizuka vita ya Bani Qainuqai. Wa hum qaumun min yahudi almadina, nao ni watu wanaotokana na Mayahudi wa Madina. Khanu alahda, waliikhini ahadi. Khanu alahda, waliikhini ahadi, yani walivunja mkataba. Fahasarahum rasul, Mtume akawazingira. Fahasarahum rasul, Mtume akawazingira. Wataradahum min almadina, na akawafukuza Madina. Wataradahum min almadina, na akawafukuza Madina. Wa fiha tahawalat alqiblatu, na katika mwaka huo kikabadilika qibla. Min baiti almaqdisi, toka kuelekea katika msikiti wa Baiti al-Maqdisi, ila al-Kaaba, na kuelekea katika al-Kaaba. Wa furidha saumu Ramadhana, na ikafaradhishwa saumu ya mwezi wa Ramadhani. Wa zakatul fitri, na zaka ya fitri. Wa zakatul amwali, na zaka ya mali. Wa sunnat salatul idaini, na ikasuniwa sala ya idi mbili. Watazawaja Ali bi Fatima, na mwaka huo huo Sayyidina Ali akamuoa Fatima. Watazawaja Ali bi Fatima, na mwaka huo huo Sayyidina Ali akamuoa Fatima. Wa umruhu 21 sana, na umri wake Sayyidina Ali ilikuwa ni miaka 21. Wa umruha 15 sana, na umri wake bi Fatima ilikuwa ni miaka 15. Kwa miaka 21 Sayyidina Ali amepambana vita vya Badri, ana miaka 21, bado kijana kabisa. Wa fiha dakhala ar-rasulu bi Aisha, na katika mwaka huo wa pili ndio mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuingilia Aisha. Mtume alimuoa Aisha akiwa mdogo, lakini hakumuingilia mpaka pale alipokuwa. Sasa huo huo mwaka wa pili tangu kuhama Maka kuja Madina, mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuingilia Bibi Aisha. Wasinnuha idh dhaka, na umri wake muda huo. Wasinnuha idh dhaka, na umri wake muda huo, tis'un sanawati, ulikuwa ni umri wa miaka 9. Sasa miaka 9, usishangae maumbile ya watu wa zamani ni wakubwa. Maana usije ukasema kitoto cha miaka 9 leo, wa maumbile yale walikuwa ni watu wakubwa. Wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu Tuwufiyat Ruqayyatu bintu Rasuli sallallahu alayhi wasallam, alifishwa Ruqayya mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani matukio yote haya yametokea mwaka wa pili Hijiria, yani Mtume alipohama Maka kuja Madina akakaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili matukio yote haya yalitokea. Sawa eh? Maana hata ukiulizwa hebu tuambie historia ya matukio yaliyotokea mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuhama Maka, lazima ujue kuelezea matukio yote haya. Kwa inshallah leo tutaishia hapa. Wallahu waliyut tawfiq wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.